Naam, na tunarejea taarifa yetu kuu kama nilivyokujuza msikilizaji hapo awali kuhusiana na waasi wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wa M23 wameudhibiti mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka mjini humo zinasema baada ya saa kadhaa za milio ya risasi na milipuko, mitaa sasa imetulia. Hapo jana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitaka Rwanda kuondoa majeshi yake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutaka waasi wa M23 kusitisha hatua ya kutaka kuteka mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo huku kukiwa na mapigano makali, lakini tayari waasi hao wametwaa mji huo. Ili kuangazia zaidi mzozo huo wa mashariki mwa DRC, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya diplomasia Nicodemus Minde kutoka nchini Kenya, pamoja na James Katililo, raia wa Goma, ambaye hapa anaanza kueleza hali ilivyo katika mji huo mashariki mwa taifa la Kongo.
Sahii niko nyumbani, niko Goma kabisa, na hali iliyoko mjini Goma ni ya wasiwasi tu, inaendelea kabisa mahali pote. Tumepima zunguka katika mitaa mingi ya mji, watu wanakuwa tu na hali ya wasiwasi kuhofia kuendelea kwa mapambano dhidi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23.
Nicodemus, nakuja kwako sasa, tuangalie hali ilivyo sasa kule Goma, kurejea tena kwa haya mapigano. Tumeona Umoja wa Mataifa umetoa wito kuitaka Rwanda kuondosha wanajeshi wake mpakani mwa Goma na pia kusitisha mapigano ya M23 ambayo yanasemekana kuungwa mkono na Rwanda. Mara zote tunajua kabisa Rwanda imekuwa ikikanusha kuhusika kabisa na kundi la M23. Hii itawezekana kwa sasa pengine?
Nadhani itakuwa ngumu. Kumekuwa kuna mkutano wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ambapo mataifa kadhaa yamekemea mapigano hayo, na pamoja na nchi ya Ufaransa ambayo kwa kiasi kikubwa ni mbia ama ni mwandani wa hivi karibuni wa Rwanda, na umesikia kabisa wakitamka kwamba Rwanda wasitishe ule ufadhili wa M23. Lakini kumekuwa na makemeo ama matamko ambayo yametolewa na mashirika mbalimbali ikiwemo Umoja wa Afrika pamoja Umoja wa Ulaya na sasa hivi Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Nadhani hii ni shinikizo ambalo nadhani kama ikiendelea kuendelea hivi labda tunaweza kuendelea kupata mazungumzo kurudi ya kusitisha mapigano, lakini kwa sasa nadhani mapigano yataendelea kama mwenzangu alivyosema hapa akiwepo Goma.
James, raia hapo Goma, nini hasa sasa hivi wanachokizungumza? Lakini pia tumeona picha mbalimbali, tumeona video, watu wanakimbia huku na kule, picha halisi ikoje?
Wengi hawana matumaini makubwa zaidi kama hali itarudi shwari, sababu hata hiyo kuwa na hawana maji, hawana umeme, hiyo pia imeongeza hali ya kutokuwa na matumaini ya kesho kabisa kama hali itarudi shwari hapo karibuni.
Nicodemus Minde, tuangalie kuhusiana na kuuawa kwa wanajeshi na wadumisha amani kutoka mataifa tofauti chini ya MONUSCO. Inazua wasiwasi kiasi gani? Lakini wakati huo huo tukumbuke kwamba mara zote walinda amani wamekuwa wakipigwa vita hasa na raia pia wenyewe, hasa maeneo haya ya mashariki mwa Kongo ambayo yamekuwa na vita kwa muda mrefu.
Nadhani kuuawa kwa wanajeshi hawa pamoja na ukumbuko, kulikuwa kuna mkuu wa majeshi huko wa DRC pia alipatikana katika kuuawa katika malumbano hayo. Ni kuna sheria hali tete ambayo iko hapo mashariki mwa Kongo, na nadhani ni muhimu sasa kwamba shinikizo zaidi ziendelee kutolewa hasa kwa Rwanda ambayo inaaminika na inadaiwa kuwa ni wanafadhili mapigano hayo. Na nadhani sasa kuuawa kwa hawa wanajeshi pamoja na huyu askari huyu mwanajeshi muhimu katika FARDC, nadhani ni kiashiria kwamba ni wakati mwafaka kwa jinsi Rwanda waendelee kupigiwa, waendelee kufanyiwa shinikizo ili waendelee kusitisha mapigano hayo ili kuondoa kabisa ile hali ya wasiwasi pamoja na kuteka mji mkuu, mji wa Goma. Nadhani shinikizo ni muhimu sana wakati huu.
Nicodemus, nikuulize sasa, inakwenda wapi diplomasia ya mataifa haya mawili? Naizungumzia Kinshasa na Kigali, ambapo mara zote DRC imekuwa ikishutumu Rwanda kuunga mkono waasi wa M23, Rwanda imekuwa ikikanusha, lakini sasa tumeona DRC imemwita balozi wake kumtaka kurejea nyumbani. Ni kama wanasitisha sasa mahusiano na taifa hilo. Diplomasia nchi hizi inakwenda wapi, japo tunajua mvutano umekuwa muda mrefu?
Tukumbuke kwamba kimuktadha Kwamba kumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu yanayofahamikana kama mchakato wa Luanda, yani Luanda Process, ambao dhamira yake kubwa ambayo ilikuwa hadi sasa hivi inaongozwa na rais wa Angola Lourenco, ili kutaka kuwaleta na kusitisha mapigano hayo kupitia njia ya mazungumzo. Sasa mwaka jana Disemba kulikuwa kuna mkutano ambao ulikuwa unataka kukutanisha Rais Kagame wa Rwanda pamoja na mwenzake Felix Tshisekedi wa DRC, na ikashindikana kuwakutanisha. Na nadhani siku za hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwa na malumbano ya maneno kati ya viongozi wao wawili, na nadhani hii ni kiashiria kwamba ndo tumeona kwamba mapigano yameendelea kuendelea mpaka yalipofika. Lakini kidiplomasia, nadhani mataifa yote haya mawili kwa nyakati tofauti tofauti wamesema bado wanataka kuendelea kufanya mazungumzo, lakini nadhani ile mikakati ya mazungumzo na ajenda nini ya zungumzo ndio imekuwa changamoto kubwa. Lakini diplomasia kwa sasa ndiyo njia muhimu katika kutaka kusuluhisha mzozo huu ambao kwa sasa umechukua zaidi ya miaka 3, na nadhani mataifa ya magharibi na mataifa Umoja wa Mataifa wameanza kuona kwamba ni muhimu mazungumzo hayo yaendelee kurudiwa ili kuwakutanisha viongozi wao na hatimaye kusitisha mapigano.
Mm-hmm. James Katiliko, tunazungumza na wewe uko Goma, na pia unafanya kazi na mashirika ambayo ni ya kiraia si ya kiserikali, lakini mtu atajiuliza, mtu huyu tunayezungumza naye yuko Goma, yuko salama kiasi gani?
Kumekuwa na milipuko mingi ya watu wanaopiga masasi huko na huko, wanaopiga piga silaha huko na huko, na kumekuwa pia nafasi fulani fulani ambao haki za binadamu zimedhulumiwa kabisa, sababu kuna maeneo ambayo kuna video ambayo ilizunguka tukiona kuna watu ambao wanavala sare za kijeshi wakipora raia vitu vyao. Hiyo pia ni moja ya hali ya watu kutokuamini kabisa kama mambo yatarudi shwari, sababu watu wamekuwa wakizungumza kama ukiona saa watu wanaovaa sare za kijeshi wakianza kuporapora mali, inaonekana wao wameingia kwa hatua ya kutokushughulikia vita, na wameanza wakaingia kwa hatua za kushughulikia kupora sa vitu vya watu. Hiyo ndio inaletea watu wasiwasi, na wengi ni hiyo shida ya kusema airport imefungwa muda mchache, sababu wengi walikuwa wakisafiri wakitarajia wasafiri na wengine waondoke kwa uharaka ili waone kama wataenda mahali ambapo kuna usalama zaidi. Sasa hiyo ndio vitu ambavyo vimechangia watu wawe katika msukosuko zaidi.
Naam, James Katiliko, nakushukuru sana kutoka hapo Goma DRC. Lakini wacha nimalize na wewe Nicodemus Minde, cha kujiuliza sasa hapa, nini hatma ya mgogoro huu na vita hivi hasa mashariki mwa Kongo?
Mazungumzo ni njia mojawapo, mazungumzo ya Luanda Process ambayo yanaongozwa na rais wa Angola, na tukizingatia kwamba katika wiki hizi mbili kutakuwa kuna mkutano mkuu wa marais wa Afrika AU Addis Ababa, nadhani shinikizo litaendelea kuwa kubwa. Nadhani kitu kingine ambacho cha kuzingatia ni kwamba jumuiya ya kimataifa iendelee kutia shinikizo hasa kwa Rwanda ambayo inadaiwa kwamba ni wafadhili wakuu wa M23. Lakini hatimaye nadhani ni muhimu kwa taifa pia lenyewe la Kongo ambalo maasi haya yanaendelea, yaendelee kujitahidi kupitia njia za kisiasa pamoja na jeshi lake la FARDC pamoja na washirika wake katika kutaka kuleta amani katika mji wa Goma na mashariki mwa DRC. Lakini pia ni muhimu itambulike kwamba usalama wa raia pamoja na raia ambao wanaishi kwenye kambi endelee kuzingatiwa. Hasa nadhani ni juhudi endelevu ambazo ni juhudi za pamoja ikishirikisha mataifa sio tu ya haya mataifa mbili ya Rwanda na DRC pamoja na jumuiya ya kimataifa pamoja na dunia kwa nzima, ili washirikiane kutaka kuleta amani katika mashariki mwa Kongo.
Mchambuzi wa masuala ya diplomasia huyo Nicodemus Minde alikuwa pamoja na James Katiliko, raia wa kule Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa pamoja tukiangazia kuhusiana na waasi wa M23 ambapo wakati tunapozungumza wamedhibiti mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.